Mpenzi msikilizaji, hii ni sehemu ya 10 ya msimu wa kwanza wa simulizi yetu nzuri iitwayo Ngome ya Giza, ikiwa ni sehemu ya mwisho kabisa katika msimu wa kwanza, na baada ya hapa tutakutana tena katika msimu wa pili wa simulizi Ngome ya Giza. Katika sehemu ya 9 tuliishia pale ambapo Mama Mathelina, yule mwanamke muuaji na katili kweli kweli, mara baada ya kumchinjilia mbali Mr. Bonge kwa kumchapa risasi ya moyo, alienda kwa mchepuko wake huyu wa kuitwa Bwana Joe. Alienda kule kwa ajili ya kwenda kumpa kazi moja tu, akimwamini kwamba yeye huyu jamaa hajawahi kuharibu kazi maisha yake yote, na huyu jamaa unaambiwa kwamba ana virusi ambavyo nyaga vinatamani tu damu nyingine zimwagike. Ulikuwa ni ugonjwa mbaya sana ambao huyu Bwana Joe hakuwahi kabisa kupatiwa dawa yake. Bibie anaamua kumrudisha muuaji kazini, na anayetakiwa kumuua si mwingine bali ni mkali wetu Roy. Na tena alimuonya kabisa kwamba huyu mtu sio kumwendea yani kelele mama. Kumbuka nikikuletea kazi basi ujue kwamba kazi inakuwa ni ngumu kweli kweli. Jamaa alikuwa haongei mambo mengi. Alimpa tu show zake pale na kuweza kumziba kabisa mdomo Maserena siwezi kuongea kwa sababu tayari ujumbe ulikuwa umeshafika, asubiri matokeo. Nini kiliendelea? Basi twende moja kwa moja ndani ya sehemu ya 10 ya simulizi Ngome ya Giza. Mimi ni Director Owen, lakini mtunzi wa simulizi ni mkali Ahmed Jiriwa. Huyu ndio mtu ambaye katungia simulizi moja ya kijasusi kali kweli kweli hii hapa, lakini nyingine pia inaitwa Mtambo wa Ngono aka Nafsi Iliyokataliwa, ikiwa imesimuliwa na Bwana Felix Mwenda. Hakikisha kwamba unaipata hiyo, ni story moja kali kweli kweli. Basi hakikisha umesubscribe YouTube channel yetu ya Simulizi Mix, lakini pia ukuwa na S-Mix app kwenye simu yako, sababu msimu wa pili na watatu vinapatikana mpaka mwisho kabisa bila kusubiri. Umeona bana? Kama unatumia iPhone basi check kupitia 0677062012 kuipata simulizi mpaka mwisho kabisa na nyingine nyingi tu kupitia WhatsApp kwa staili kama hiyo. Tuendelee na sehemu ya 10 kumalizia msimu wa kwanza kabisa wa simulizi Ngome ya Giza. Ndivyo ambavyo ilivyo, hakuna marefu ya kosayo ncha. Hii ndivyo ambavyo tulivyoweza kumezeshwa na watu waliokuwa wanajiita wahenga ambao hata mababu zetu pengine hawakuwahi kabisa kuwaona watu hao. Yajapo matatizo basi jua kabisa suluhu lake lipo, na kinachotakiwa kwa mpata matatizo ni uvumilivu tu. Huu ndio ambao mtu hupaswa kuwa nao. Ukishindwa kuwa mvumilivu basi ushindwi hutokea katika matatizo, na we utabaki kuwa mshindwi tu, yani namaanisha utabaki kuwa mshindwa. Matatizo yafanye kuwa ni changamoto za harakati zako tu ili kuyafikia malengo yako. Bila shaka hii ndio kanuni ambayo wanaitumia watu wanaofanikiwa, na wale ambao hawapo kwenye mafanikio pengine hawakuthubutu kabisa kutumia dhana hii. Giza lijapo nyuma yake upo mwanga, kama ambavyo mwanga ulivyo. Mungu aliutengeneza ulimwengu kwa namna ya kipekee kabisa, kiasi kwamba hakuna kilicho peke yake bila mwenza wake. Hata kifo tu kina mwenzake ambaye ni uhai bwana. Kama uko hai ujue u karibu sana na kifo, na kama mtu akiwa amesha kivaa kifo si jambo la kushangaza, kwa sababu kabla ya kifo alitunukiwa uhai, na tunaambiwa ya kwamba kiumbe chochote kiishipo ipo siku tu kitakufa. Hivyo yatupasa kuwa macho. Kwa nini yote haya yamekuwa ni mazingatio makubwa? Kwa sababu sisi tungali ni wanadamu tu, na binadamu siku zote tumeumbiwa kujifunza kutokana na kutokuwa kamilifu. Turudi kwenye uvumilivu wa mambo ambao ndio ambao ulioweza kumfanya Roy aka Moses aweze kabisa kumaliza usiku katika namna ngumu kweli kweli ambayo hata yeye mwenyewe hawezi kabisa kuielezea. Usiku ule wa saa 6 wakati akiwa anatoka nyumbani kwa Rose alikutana na mambo ya ajabu yasiyofaa hata kutazama na macho ya mwoga. Bado ile kumbukumbu ya matokeo aliyokutana nayo pale haikuweza kabisa kumtoka akilini mwake. Usiku ule alikuwa akitembea tu kama mlevi aliyekuwa amelewa chakali. Alichoka sana kimawazo na hata mwili wake ukakosa kabisa nguvu. Hakuamini kama Rose angeweza kukumbana na kisanga kile, lakini mbali na kumwazia Rose kwa upande mmoja wa kuvamiwa na kuuawa, bado alikuwa na upande wa pili ambao ulikuwa unamtatiza sana. Upande huo, namna vile yule mwanamke alivyoweza kupambana na wale watu hata kuwamaliza, tena kwa vifo ambavyo ni wazi kabisa vilitokana na mtu ambaye alikuwa anajua kupambana kweli kweli. Rose ni nani hasa? Hata akawa na uwezo wote ule. Halafu kwa nini aliniambia kwamba nisirudi nyuma niendelee kupambana? Hii iliendelea kabisa kuwapo kichwani mwake tu, huku hata hivyo haikuweza kumuumiza kichwa sana, kwani alikuwa na ujumbe ambao aliachiwa kuweza kumtafuta mtu ambaye pengine angeweza kumfunulia mengi ambayo hakuwa anayafahamu. Mitaa alitembea usiku ule. Mji wa Tozo kwa majira yale ulikuwa umepoa sana, ni yeye tu na mateja pamoja na vibaka ndio ambao walikuwa ni watembezi wa usiku ule.
Alipita kwenye kila kona, akatokea kwenye klabu moja hivi cha pombe cha kichochoroni. Huko akakutana na mambo mengi ya ajabu yasiyofaa. Alikutana na biashara nyingi za kishenzi na hata wanawake waliokuwa wanajiuza pia aligongana nao. Wakamzongazonga tu akitaka kutoka naye, lakini akili yake bwana haikuwa kwenye dunia hii kabisa alikuwa anaitembea. Akili yake ilikuwa iko maili nyingi kutoka mwili wake ulipo. Wakati anamaliza kupita hicho klabu cha pombe ndipo alipoona watu wawili wakiwa wanamfuatilia, na kila akisimama geuka nyuma watu wale nao walikuwa wanasimama. Alianza kupata tena hofu. Hakutaka kabisa kusumbua na akili na vibaka ndani ya kiza kile. Hivyo alifanya tukio ambalo liwaacha wale wafuatiliaji katika kiza kizito kilichokuwa na upweke. Roy aliwakimbia kwa kasi kweli kweli, kisha akaenda kujibana kwenye kichaka baada tu ya kumalizia kona moja kwenye njia hiyo ya uchochoroni ya waenda kwa miguu. Wale jamaa walipita mbio wakiwa wanafukuza kitu ambacho hawakuwa na nacho kule kilipopotelea. Aliendelea tu kujituliza eneo hilo Roy, na hadi pale watu walipokuwa wanarudi huko akiwa anaongea. Yaani tungelipata ile begi. Jamaa anaonekana ni mgeni kabisa yule, huenda akawa tungepata pesa sana mle. Alisema mtu mmoja miongoni mwa wale wawili kwa sauti ya kilevi sana, hasa ulevi. Tungelipata lile begi lile. Jamaa anaonekana kwamba ni mgeni yule. Huenda tungelipata pesa. Aliongea mtu mmoja miongoni mwa wale wawili kwa sauti ya kilevi, hasa ulevi wa madawa ya kulevya. Unaweza kujikuta unakuwa ni tajiri ujue. Yaani yule jamaa kila nilipokuwa namcheki kwenye mwangazo wakati anaongozwa na wale madungadunga wale. Yule mzungu kabisa yule. Mwingine naye aliongezea. Da, tumepoteza zale mwanangu. Tatizo umeleta uchoko. Mimi nilikwambia kwamba yule mwoga tu anambola mbola, tukimkazia yule. Tumebukia tu kindava pale tuchukue viatu nini au ukasema oh, hebu tumkaushie afike gizani. Obo. Kausha mwanangu. Tumesha. Walikuwa wakibishana tu huku wakiwa wanarudi kule alikuwa ametokea, hadi sauti zao zikiwa hazisikiki vyema kabisa masikioni mwa Roy. Alijitoa pale kichakani akaendelea na safari yake. Alikuja kutokea kwenye karakana bubu iliyojificha nyuma ya ule mtaa. Akaingia kwa tahadhari ndani ya ile karakana akitazama walinzi wa eneo lile kule ambako walikuwa wamekaa. Aliwaona wakiwa wamelala kwenye banda moja lililokuwa limefichwa na kiza. Taratibu alifuata gari chakavu ambayo alifungua mlango wake akajiingiza na kutulia kwa muda kabla ya kujilaza kwenye kiti kile kilichokuwa kimenyambuka kwelikweli kwa upande wa chini, akiwa ameweka begi lake ili kuweza kujikinga na vyuma vile vya kile kiti. Mengi yalipita kichwani mwake kwa wakati ule, hata akiwa anamfikiria tena Ana kuanzia siku ile asubuhi alipokuwa amekwenda kumtembelea, kisha usiku alipokwenda kukipekua kile chumba. Alikumbuka vitu ambavyo alikuwa ameondoka navyo siku ile, kimojawapo ilikuwa ni kile kitabu kidogo cha kutunzia kumbukumbu. Alikumbuka kuwa hakuwa amepekua kile kitabu kutokana na hakuwa tayari kabisa kuifanya kazi hiyo. Pia alikumbuka namba zilizoandikwa kwenye kalenda ile, ikiwa ni kama tarehe ya siku ambayo ilipotukia tukio fulani hivi, nayo hakuwa ameitilia maanani kutokana na sababu zile zile. Hakuwa tayari hata hapo kuifanya kazi aliyokuwa amepewa na Mohamed Aziz. Alichokuwa anakifanya ilikuwa ni kupambana ili anayemfuatilia, na lengo lake ni kuhakikisha kwamba hadhuliki hadi pale atakapokuwa amepokea agizo litakalomfanya afanye maamuzi aidha ya kuondoka ndani ya nchi hiyo ama vinginevyo. Usiku huo uliisha akiwa yuko pale. Aliondoka saa 10:30 za alfajiri akaelekea kule ambako hakuhataki kujua. Saa 2:25 asubuhi ilimkuta Roy akiwa yuko mgahawa wa kawaida tu pembeni kidogo ya mishemishe za mji ule. Alikuwa akinywa tu chai ya rangi na chapati za kusukuma na maharage. Kwa njia ambayo alikuwa nayo alijikuta akikata chapati 5 na bakuli 2 za maharage. Wateja aliokuwa amewakuta pale wakabaki wakimshangaa. Alionekana kuwa mgeni kabisa wa maeneo yale, kwani hawakudhani kama ndani ya mtaa ule kungeliweza kuwa na mtu mwenye kumaliza chapati 5 za mgahawa huo ambazo zilikuwa zikisifika sana kwa ukubwa na ubora. Huyu jamaa ni noma sana ise. Yaani amenikatia chapati 5 wakati mimi 2 tu na dorola hapa. Niko nazo tu hapa. Aliongea jamaa mmoja wakati Roy akiwa analipa pesa ya watu. Hakuwasemesha wala hata kutaka mazoea nao. Alipomaliza kulipa na kurejeshewa kiasi chake cha pesa kilichobaki, aliondoka akikata mitaa. Alitaka kufanya upekuzi walau ajue mawili matatu yaliyoandikwa na Ana kwenye kile kitabu cha kumbukumbu, lakini pia alitaka akisome kwa utulivu kabisa kile karatasi kilichoandikwa na marehemu Rose ili ajue mtu yule aliyekuwa anatakiwa kumtafuta ni yupi na kwa lengo lipi hasa. Alitembea kwa hatua kadhaa hadi alipokuwa amefikia kituo cha waendesha pikipiki. Alipanda pikipiki moja akitaka imrejeshe katikati ya mji. Huko angejua nini cha kufanya.
Alipofikishwa huko aliteremka huku akiwa anajitahidi kuyakwepa macho ya watu, akajichanganya hadi alipokuwa amepata nyumba moja ya wageni yenye hadhi ya kati tu hivi, akalipia chumba na kujifungia chumbani kwake. Kwa nini alitafuta nyumba ya wageni kati kati ya mji wakati mjini pale alikuwa anatafutwa kama rupia ya Mjerumani? Alitaka asipitwe na habari muhimu. Hili ndilo lilikuwa lengo lake kuu hasa, apate habari mpya kwa wakati, kwani endapo kama angeamua kujificha kila wakati, huenda asingeweza kujua adui yake anamtafuta kwa lipi la msingi hasa na yuko wapi kwa wakati huo. Alijua pale angeweza kuyapata magazeti kwa wakati na kupata habari nyingine kupitia televisheni ambayo ilikuwa iko ndani ya chumba chake. Mbali na hivyo pia alikuwa na hakika wazi kabisa kuwa adui yake asingezani kwamba yeye bado yuko ndani ya mji, lazima tu angedhani kwamba amekimbia na yuko mbali na mji ule kutokana na matukio makubwa yaliyokuwa yamefanyika. Hii ni kwa namna moja ama nyingine ingelikuwa ni salama kwake kuendelea tu kukaa hapo hapo kwa muda fulani hivi atakapopenda. Akiwa yuko chumbani akiwa amejituliza akitafakari na lile hasa kuhusiana na matukio yaliyoweza kumtokea. Kuna jambo ambalo angependa kulifanya ili aweze kujihakikishia upigaji wake wa hatua fulani hivi, ama ajijue kwamba ameweza kutibua mangapi hadi wakati huo. Alijiapiza ni lazima kwamba apate habari kadhaa kwa wakati ule, na habari hizo angezianzia kuzipata kupitia kwenye baadhi ya magazeti na vitu vichache ambavyo alikuwa navyo. Hakutaka ukawia, aliamini kufanya hivyo kwake ingeweza kumpa nafasi kubwa ya kuweza kujijua. Alivaa fulana yake ya mikono mirefu iliyokuwa na kofia. Alijifunika hata akataka kufunika na uso wake kabisa. Suruali yake ya jinsi ya blue ilikuwa imemkaa vizuri kabisa chini, akamalizia na raba nyepesi. Alitoka hadi mapokezi alipokuta pako kimya kweli kweli, hakuna mtu hata mmoja. Alipitiliza moja kwa moja hadi nje ya ile nyumba ya wageni, akatembea kwa hatua zake za kujihami akiwa anaivuka barabara. Kibanda cha muuza magazeti hakikuwa kipo mbali na pale. Alifika kwa wakati aliokuwa amekusudia, akawasabahi watu wachache waliokuwa mahali pale, kisha akachukua magazeti matatu aliyoyaona kwamba yangeweza kumpa habari zile azitakazo. Roy alirudi chumbani mwake akaanza kupekua gazeti moja na jingine kuanzia surani mwake mwa gazeti hilo, kurasa zake moja baada ya nyingine hadi mkiani kabisa mwa hilo gazeti. Hakuna habari muhimu kwake ambayo alikuwa ameweza kuipata. Hili likamchanganya sana, hakuamini hata kidogo. Hakuamini kama mauaji yote yaliyotokea mtaani hakuna habari yoyote ambayo ilikuwa imetolewa kwenye vyombo vya habari. Alijiuliza na akakosa jibu kabisa. Hakujua sababu iliyopelekea hata taarifa za mauaji yaliyotokea kwenye mitaa mbalimbali yasitolewe taarifa. Hapa sasa alijiwekea ukuta mwingine kabisa wa umakini. Alitakiwa kuwa makini zaidi, kwani tayari kupitia hilo tu alishajihakikishia nguvu ambayo wako nayo hao watu wabaya. Aliyakumbuka mauaji ya mwisho kabisa yaliyofanyika kule nyumbani kwa Rose. Alikumbuka kuwa aliweza kuwashirikisha hata polisi kabisa kwa ajili ya kwenda kuitoa ile miili ya pale, huku nia yake kubwa ilikuwa ni kuhakikisha kwamba mwili wa Rose haukai pale kwa muda mrefu. Sasa kwa nini taarifa za mauaji yale isiweze kutangazwa? Kama hayo mauaji mengine hawakuweza kuyashuhudia na kupata taarifa zake, kwa nini yale ambayo walipata simu kwa mtu alijitambulisha kama raia mwema wasiyatangaze? Au wanafanya hivi ili kukamilisha upelelezi wao wa kumtia nguvuni mfanyaji wa yale mauaji? Alijiuliza mengi Roy, lakini hakuna ambalo aliweza kuliona kwamba ni lenye afadhali kwa upande wake. Yote aliona yanafanana tu. Hawa watu ni hatari sana, haki ya Mungu. Yaani kama nisipokuwa makini basi nafukiwa mzima mzima na kaburi langu halitakuja kuonekana maisha yote, alisema Roy akiwa amejituliza tu kwenye kochi moja lililokuwa liko mle chumbani mwake. Hakuona umuhimu wa kuendelea kuyafunua funua yale magazeti tena. Aliyafunga na kuyaweka sehemu moja akayatupia juu ya meza. Alitumbukiza mkono mfukoni mwake kwenye mfuko wa suruali ambayo alikuwa nayo usiku uliopita. Usiku wa kukumbukwa, usiku ambao kama asingelikuwa makini huenda roho yake ingekuwa imebakia mikononi mwa watu waliokuwa wanamtafuta kwa gharama kubwa, pasipo kujua ni kwa nini anatafutwa kwa kiasi hicho cha kuogopesha sana. Alitoa ile karatasi ambayo ilikuwa imejaa damu. Bila shaka mwandishi wa karatasi hiyo alihakikisha kwamba hapotezi nguvu hadi ameandika vile alivyokuwa anavitaka. Hati yake ilikuwa haikukaa kwenye mpangilio mzuri. Ni wazi kabisa mwandishi aliandika wakati akiwa anapambana na maumivu makali kweli kweli. Najua utakuja, alianza kwa namna hiyo Rosie. Tafadhali mtafute mtu anayefahamika kwa jina la Mr. Walker. Najua itakuwa ni kazi ngumu sana kumpata, lakini mtafute. Najua unaweza. Unaweza Moses, wewe ni jasusi tena mwenye uwezo mkubwa. Hivi ndivyo ambavyo hisia zangu zilivyoniambia baada ya kukuona tu. Nilikupenda kwa sababu nilijua kwamba wewe ni msaada, afadhali hata kama watu wamefika wakati wewe haupo.
Sijui ingekuwaje maana wamekuulizia sana. Ukimpata mwambie nisamehe. Moses, usisahau. Mwambie Mr. Walker nisamehe. Kalamu yake iliweka nukta hapo. Roy akahema kwa nguvu kweli kweli. Alijikuta yuko njia panda ghafla tu asijue kile ambacho angeweza kukifanya kwa wakati ule. Anajua naweza. Kwa nini awe na hakika hiyo ya kwamba mimi naweza kuifanya kazi aliyonipa? Kumbe alinijua mimi ni nani. Kwa nini asingekuwa mwanzo sasa hadi anapoteza maisha? Pengine ningelikuwa ni msaada kwake. Alijizungumzia na nafsi yake tu kadri alivyokuwa anaona kwamba inafaa. Hata hivyo majibu yalikaa mbali kabisa na yeye. Halafu kwa nini Mr. Walker anajirudia tena kwenye masikio yake? Mbali na yule mzee aliyejinasibisha na ile nyumba ambayo alikuwa akiishi Mohamed Azizi wa uongo, alisema kwamba eti kwamba mtu huyo alikuwa anafahamika kwa jina la Mr. Walker. Inawezekana kabisa hata ili sio jina lake halisi. Ndio, sio jina lake halisi. Hakuna jina halisi la namna kama hii. Sasa kama mtu mwenye amejipachika majina mengi ya uongo, yeye nitampatia wapi mimi? Aliumia sana kichwa Roy, aliumia mno. Na kwa nini Rosie afahamiane na Mr. Walker? Hili nalo likamuibukia akilini mwake tena. Huenda Rosie alikuwa ni mpelelezi pandikizi kwenye ile hoteli ya Greenland. Alijiuliza tena huku akiwa anayafinya macho yake akiwa amejawa na tafakuri nzito kweli kweli. Ina maana Rosie ameshindwa kumjua kweli? Hapana, kama mwanamke yule alikuwa ni mpelelezi, ipo asilimia kubwa ya kuweza kufahamika na ndio maana akapewa kazi nzito ya kuweza kumtafuta Mr. Walker. Hakutaka kumtafuta mtu huyo kabisa yani. Alikuwa na sababu zake tu za kuweza kufanya hivyo. Mr. Walker alimuona kwamba ni mtu hatari mno ambaye alimuuza kwa watu hatari ili wamuue. Akili yake ilifikiria nyumbani na pale alijificha ili kusubiria tu ruhusa kutoka kwa mkuu wake wa kazi kwamba ambaye alikuwa amesitisha safari yake kwa makusudi kabisa. Hakudhani kama hili nalo lilikuwa ni ule utani ambao ulikuwa unafanyika sana kwao. Alimueleza kuwa hali ilivyo nchini Ungamo haikumfaa kabisa kwa yeye kuendelea kuwapo, ilikuwa ni hatari mno. Kwa nini sasa mkuu wake amzuie sasa? Lilitaka kumtia uchizi kabisa jambo hili. Ni ule tu ukomavu wa mambo ndio ambao uliomrejesha kwenye ujasiri uliokuwa umetaka kumponyoka kabisa. Ni kweli alimpenda sana Rose na hakutamani hata siku moja akae mbali naye, lakini kwa hili la kutaka kumtafuta mtu ambaye aliapa kwamba hataki kabisa kuiona sura yake mbele ya macho yake kwa vyovyote vile. Hapo Roy aliomba msamaha. Alimuomba msamaha Rose. Unisamehe sana mpenzi wangu. Siwezi kuifanya kazi yako. Na si kama sitaki kufanya ulichoniagiza au kama kwa namna yoyote ile kwamba imesababisha, la, hapana. Mr. Walker ni muuaji na anashirikiana na watu wale wabaya waliotaka kuniua na ambao wameweza kuingoa roho yako kikatili sana namna ile. Alisema akiwa yupo kwenye uchungu mkubwa kweli kweli. Hakuwa na njia nyingine ya kufanya na badala yake ilikuwa ni kujisaulisha tu. Akaachana na habari hiyo na kutafuta kile kitabu cha kumbukumbu ambacho alikuwa amekipata kutoka kwenye nyumba aliyokuwa akiishiana. Kilikuwa ni kijitabu kidogo tu na bila wasiwasi wowote akatambua kuwa mmiliki wake hakuwa mwingine zaidi ya Ana. Taratibu Roy alifungua kile kijitabu. Cha kwanza kabisa kukutana nacho mwanzoni kabisa makurasa ya kitabu kile ilikuwa ni tarehe, mwezi na mwaka kisha jina. Ilikuwa ni tarehe 6 mwezi wa 12 mwaka 1990. Halafu likafuatia jina chini yake Mr. Walker. Vyote hivyo vilizungushiwa duara pamoja. Nilikutana naye kwa mara ya kwanza. Hii ilikuwa ni sentensi ambayo iliandikwa kwa chini. Roy akachanganyikiwa tena. Ah, Mr. Walker tena? Ilikuwa ni lazima adate aise. Huyu Mr. Walker ni mtu aina gani? Alijiuliza Roy, lakini niseme sijui tu ni bahati mbaya ama ni nini. Hakuwa akijiuliza maswali ya namna hiyo karibu na majibu yake. Yaani alikuwa anauliza maswali akiwa yuko mbali na majibu, hivyo alijikuta akikosa kabisa ufumbuzi wa haraka. Aliendelea kufunua tu kurasa zaidi huku akikutana na vibandiko mbalimbali vya kawaida tu katika maisha yake. Baada ya kurasa nyingi mbele alikutana tena na tarehe, mwezi na mwaka. Ilikuwa ni tarehe 6 mwezi wa 12 mwaka 1993. Halafu chini yake ikaandikwa tena jina lile lile la awali Mr. Walker, navyo vikiwa vimeunganishwa duara la pamoja. Aliweka umakini Roy huku akiacha ile tabia ya kujiuliza maswali kabla ya hatima ya jambo. Ananipa kazi ya ajabu, halafu akatoweka na simuone tena. Taratibu aliendelea kufunua kurasa, sasa akili yake ikiwa iko makini zaidi ya siku zote zile. Kulikuwa na tofauti ya miaka miwili tangu kukutana kwa mara ya kwanza hadi siku anapokuja kupewa kazi ya ajabu, lakini tarehe na mwezi ikiwa ni ule ule. Kwa nini? Utata mtupu. Haikufahamika kabisa sababu ya hii.
Baadaye mbele ndipo alipokutana na vitu asivyovielewa kabisa, maana alikutana na vitu ambavyo havikuwa vikiandikwa kwa kuzingatia muda wala mwezi. Kuna sehemu aliona palikuwa pameandikwa, niko mbali na dunia waishio binadamu wa kawaida wenye mamlaka makubwa, lakini wenye sawa ni binadamu wa kawaida tu. Ndiyo, hii si dunia ya kawaida, na ni wanadamu ndio wanaoteseka huku, hakika wanahitaji sana msaada. Nagundua mambo ya ajabu kabisa yasiyofaa hata kugunduliwa. Vyote nimeviandika makala gazetini. Ajabu, sijui hata kumpelekea mrejesho huyu yule aliyenipa kazi simuoni tena. Kifungu hiki cha maneno kilikomea hapa. Roy akateremsha kiasi kikubwa cha hewa chafu kutoka mapafuni mwake na kuingia kingine. Alishangazwa kabisa na maandishi haya. Alipoendelea kufunua zaidi alikutana na tarehe nyingine. Hii sasa ikiwa ni ile tarehe aliyoiona kwenye kalenda mle chumbani kwa Ana, tarehe 19 mwezi wa kwanza, ikiwa ni kalenda ya mwaka 1995. Chini ya tarehe ile kulikuwa na maneno haya: jamii na ione kupitia makala zangu, na hata kama nikifa itakuwa ni sawa tu. Baada ya kufunua kurasa nyingine alikutana na maneno hayo, akajikuta akipata hamaniko. Tamanio la kujua sababu ya Ana kuandika kauli ile likamfikia kooni baada ya kukosa nafasi kifuani mwake. Akawa anafunua zile kurasa kwa pupa kweli kweli, huku akiwa yuko makini na kila andiko. Nimejikuta ndani ya shimo la mauti. Sijui kama hawaitaki roho yangu. Nimekuwa mfungwa wa nafsi huku mwili wangu ukifanyiwa shimo la taka zao. Mshenzi sana huyu mzee. Haki ya Mungu. Nitamuua nikipata nafasi. Naishi kwa matakwa yao. Anakuja kwangu atakavyo. Yeye na walinzi wake wawili wa kike na wa kiume. Ananibaka kila apendapo. Naumia jamani. Siwezi kuwatoroka, kila mahali wameniwekea kizingiti cha kifo. Hakika nipo kifungoni, lakini nitamuua. Nitamuua tu. Andiko hili lilimfanya atuamishe macho yake kwa akiwa anajenga picha ambayo haikuwa na tafsiri yoyote ile. Hakupata muunganiko kamili kwa nini andiko lile lilikuwa limebandikwa pale kitabuni na mwandikaji. Ni kifungo gani cha nafsi hiki hata mwili wake ukawa yuko matesoni? Jibu litoke wapi sasa? Alijikuta akiunga unga tu matukio kupitia yale maandishi, ni kama vile aliyekuwa akimuona Ana akiwa ndani ya chumba kidogo chenye giza akiwa amefungiwa humo bila kula wala nini, na kuna mateso aliyokuwa akipatiwa kila baada ya muda fulani. Mawazo haya akayatupilia mbali baada ya kufunua kurasa kadhaa za mbele. Kwa nini Mr. Walker umeniacha shimoni? Akatulia Roy akizani labda kwamba kuna namna anaweza kuona jibu la lile swali lilikuwa limeandikwa. Alipoona kwamba ni swali tu pekee ambalo hata muulizwaji mwenyewe hakuwa akijua kama alikuwa ameulizwa, aliachana na hiyo kurasa akaendelea mbele. Mwisho wa kile kitabu kwenye kurasa tupu alikutana na tarehe ya maadhimio, ikiwa ni tarehe 1 mwezi wa 6 mwaka 2000, yaani mwaka mmoja nyuma kabla ya huo ambao yeye anaiona hiyo tarehe. Pale kitabuni ilinakishiwa kwa maneno, iwe isiwe, vyovyote vile, sasa na usaka huru wangu, nimechoka kukaa kifungoni. Najua kwamba nitakufa kwa sababu njia ya kutokea huku ni ngumu kweli kweli, na kuna watu wabaya nimewekewa kila baada ya hatua zangu 5. Najua kwamba nitakufa tu bila kumwona Mr. Walker. Tafadhali mwambieni anisamehe. Sasa hii ilikuwa ni too much. Kwa nini na huyo pia anamuomba msamaha Mr. Walker, na ni msamaha ule ule ambao Rosie pia alikuwa anamuomba? Hakika Roy alichanganyikiwa na hakujua hata kama alikuwa na nia ya kuweza kumtafuta Mr. Walker, lakini ndani ya moyo wake alikuwa na msukumo wa kumkutana na mtu huyo ili ajue ni kwa nini watu wale walikuwa wanamuomba msamaha mwishoni kabisa mwa kushindwa kwa harakati zao ambazo walikuwa wamepewa na mtu huyo. Bahati nzuri ni kwamba makala zenyewe alishawahi kuziona na kuzisoma. Ni kweli kabisa ilikuwa zimechimba mambo ya ajabu sana ambayo yalikuwa yakiendelea tu kufanywa na watu hao wenye nguvu kubwa na mamlaka kubwa kabisa, hata kuifanya serikali isikohoe kabisa. Kitu kilichomwajabisha tu, makala zote ambazo yeye alizisoma alipewa na Mohamed Aziz wa uongo, ambaye kwa maelezo ya yule mzee mmiliki wa ile nyumba aliyokuwa akiishi Mohamed Aziz, kama alivyojinasibisha nayo kwamba ni mtu ambaye yeye alikuwa anamfahamu kwa jina la Mr. Walker, na ni Walker huyo huyo anayezungumziwa kwa watu tofauti aliyokutana nao, na hakukuwa na ukaribu wowote ule. Pia alipochanganua matukio ya Anna jinsi alivyo toka alipokuwa ameanza kukutana na Mr. Walker hadi kupeana kazi, hata kupitia vipindi vingi vya mateso na kuamua liwalo na liwe, aliona tukio hilo ambalo lilikuwa limefanyika muda mrefu sana, ni takriban miaka 9 hivi ama 10 kabisa.
Aliona kuanzia mwaka 1990 hadi mwaka 1995 hapana alikutana na Mr. Walker na kupeana kazi ambayo Anna aliita kwamba ni kazi ya ajabu kweli kweli. Lakini baada ya hapo, yani mwaka 1995 hadi mwaka 2000, Roy anaona kuwa vipindi hivi Anna alipitia mateso makali kwenye hiyo dunia aliyosema kwamba ilikuwa inamilikiwa na watu wenye mamlaka makubwa hadi kufikia uamuzi wa liwalo na liwe. Hii ilikuwa na maana pana sasa ambayo iliunganika kabisa vema kutoka kwenye mwaka ambao makala zake Anna zilikuwa zimetoka gazetini. Alifunguka zaidi hapa Roy baada ya kukipata hichi kitabu cha kumbukumbu. Warau sasa alijitoa kwenye uhusika wa vifo vilivyokuwa vimetokea hapo awali ambavyo alihisi kwamba yeye ndiye msababishi. Kifo cha Daktari Maritina hapo awali alidhani kwamba yeye ndiye msababishi, lakini kwa kumuona Mr. Walker akiingia kila mahali, basi hata kifo cha Rosie moja kwa moja alimtupia lawama mzee huyo. Kifua kilimbana Roy, hasira kali dhidi ya Mohamed Azizi zikampanda maradufu. Alitamani ya kukutana naye tena siku za usoni amwajibishe kwa kupoteza mwelekeo wa maisha ya watu hata kusababisha vifo. Kuna siri kubwa sana hapa. Huyu Mr. Walker au Mohamed Azizi wa uongo bila shaka anahusika na hawa watu na kuna maslahi kubwa sana ambayo yanapatikana kwa kuwauza hawa wapelelezi ambao pengine wamekuwa ni mwiba kwenye harakati zao, alisema Roy. Katika kusema hayo haraka sana akajikuta kama amekumbuka mpelelezi aliyeambiwa kwamba amepotea kwenye mazingira ya kutatanisha tuna inavyoaminika yuko ndani ya gereza gumu la kifo, gereza la Kimki. Gereza ogopwa sana ambalo endapo kama mtu akipelekwa huko basi hakuna mamlaka yoyote inayoweza kutoa sauti akasikilizwa. Ajabu ni kwamba hata mkuu wa nchi rais hakusikiwa akitoa sauti kuhusiana na watu wanaosemekana kufichwa ndani ya gereza hilo ambalo hatima ya muhanga ni kufa tu ama kukubali matakwa yao. Lilikuwa ni gereza baya sana kuwahi kutokea kwenye historia ya magereza hatari duniani. Roy alimhurumia sana Frank Matiale ambaye inaaminika alitoweka machoni mwa watu karibia miaka 6 ama 7 sasa. Mwanzoni alipandwa na munkari kabisa kuhakikisha kwamba anakwenda kumkomboa mtu huyo, lakini baada ya kugundua kwamba mtu aliyempa kazi ile alimuuza ili naye apotee, alijikuta akikosa kabisa nguvu. Alikaa kitako ndani ya kile chumba akachoka. Alijilaza mgongo wake pale kitandani huku akiwa anawaza na kuwazua juu ya mambo mengi ambayo aliwahi kupita kwenye maisha yake. Alimfikiria Frank, rafiki yake mkubwa aliyewahi kujitoa muhanga kwenye mambo mengi ambayo Roy alikuwa akipambana nayo hapo nchini. Alikuwa ni kijana anayependa haki na hakutaka kabisa taifa lake liwe na sifa mbaya, hivyo kila jitihada za kusafisha taifa lake zilipokuwa zinafanyika, yeye alijiweka mbele zaidi, na kwa uwezo wake aliyokuwa nao na uwezo wa Mungu, Frank huibuka na ushindi mkubwa sana. Hii ilimpa sifa kubwa sana ya kuwa mpelelezi nambari 1 tishio ndani ya nchi ya Ungamo. Hii huenda ndio ikawa ni sababu ya watu hao kuweza kumdidimiza kijana huyo mwenye shimo kwenye shimo la umauti ili kuipoteza kabisa historia yake na sifa zake. Hakujua huko aliko alikuwa anakutana na mangapi mabaya. Miaka 6, miaka karibia 6 au 7 mtu apotee tu na asionekane tu, huku taifa likiwa liko kimya. Huyu si ni mtu muhimu sana yuko kwenye taifa hili, mbona serikali yake sasa imekaa kimya? Ash, aliwaza Roy akajiona kuumia sana. Miaka 6 haikuwa ni midogo mikononi mwa watu wabaya, na hakuwa na imani kama rafiki yake yuko bado anaendelea kupumua. Afadhali Amanda ana miaka 2 tu tangu kupotea kwake, naye akapotezewa tu baada ya kupewa kazi ya kwenda kumpeleleza Frank kule alikokuwa amepelekwa. Lakini miaka 6 hakika alichanganyikiwa sana Roy. Roho ilimuuma sana Roy, akaona kwamba isingefaa kumwacha Frank Matial akiendelea tu kuteseka namna ile. Kama amekufa angelikuwa ni bora tu kaburi lake likawa linaonekana ili watu wajue kwamba Frank alikufa na kuzikwa, lakini si kupotea. Angefanya nini wakati hakutaka kabisa kujiingiza tena kwenye mkasa ule? Ni njia gani ambayo angeweza kuitumia ili kuikabili jambo lile? Hakuna namna ambayo aliona kwamba ingeweza kufaa zaidi ya kujiingiza kwenye sakata lile mzima mzima yani. Hapa ndipo palipomfanya atafakari vya kutosha, akashindwa kupata suluhisho na matokeo yake akajikuta akiwa anasombwa na usingizi mzito akiwa juu ya kile kitanda. Sifuri inayofuatiwa na namba mbele, mfano 0 1, yani 1 hadi kenda, huwaga haina thamani na haibadilishi chochote kile. Itasomeka ile namba tu, ila sifuri hiyo hiyo hubeba thamani ikiwa imesimama baada ya namba, mfano 1 kisha sifuri italeta maana. Roy hakutakiwa kuwaza alipokuwa amesimamia, bali alitakiwa kuyapeleka mawazo yake mbele kabisa, mbali na pale alipo. Ni watu wake aliowahi kukaribiana nao tu ndio ambao walikuwa wamepoteza maisha.
Alimkaribia Dr. Martina akapoteza maisha tena kwa kifo kibaya sana. Alimkaribia Rose naye akapoteza maisha. Ni mmoja tu ndiye hajui huko aliko yukoje, baada ya kuona kwamba hastahili kuendelea kuifanya kazi ambayo mtu aliyempa hajui undani wake na hakumuona baada ya kumkabidhi maagizo ya ile kazi. Huyu ni Ana. Hakujua kule ambako Ana ameondokea kuwapo. Haya yalikuwa ni mawazo ya pata potea, maana hakuwa na uhakika kama huko aliko alisaliwa na uhai ama alishakufa na yeye. Alitakiwa kufanya kitu, lakini hadi anapotea usingizini hakuwa ameamua chochote kile. Hapa alikuwa amesimamisha sifuri mbele ya namba, yani 0 1, itakayomfanya awe ndani ya safari ama atoke ndani ya safari. Akitoka maana yake ni kwamba atarudi nyuma awe amekubali kuifuata sifuri kule iliko. Atakuwa amekubali kupotea, maana atachukua uelekeo wa namba isiyokuwa na thamani kabisa, ikisimama peke yake kabisa. Lakini kama atakubali kuwa ndani ya safari ni kwamba ataipa thamani ile sifuri, maana hatua moja inaweza kuzaa nyingi hata kuipata 10. Ni nini ambacho atamka nacho pale alipo? Ataifuata sifuri kule iliko au ataanza pale alipo na sifuri na kuongeza thamani? Haikujulikana. Usingizi ulimweyuka na akabaki akiwa anatazama dali ambalo lilikuwa limeanza kutangaza uchakavu kutokana na kubandikwa ndani ya chumba hicho kwa miaka mingi sana. Dali lile halikuwa na mazungumzo, lakini alichokuwa anakiona dalini ilikuwa ni kile kilichokuwa kinapita kichwani mwake wakati ule. Ni maamuzi ya nini afanye. Alitaka kuachana na mawazo ya Mohamed Azizi wa uongo aka Mr. Walker, lakini pia hakutaka kumwacha Frank endelee kuteseka ndani ya gereza la Kimke kama ambavyo alikuwa inaaminika yeye. Lazima amsaidie Frank. Amkute hai ama mfu, lakini ahakikishe heshima yake na ujitoaji wake kwa taifa lake unatambulika, hata kaburi lake liwe na maana ya kuwapo juu ya mgongo wa ardhi ya Ungamo. Nitakwenda kumkomboa, alisema kwa sauti huku akiwa ananyanyuka na kukaa kitako pale kitandani. Atakwendaje? Ataanzaje? Hivi ilikuwa ni kwenye upande mwingine kabisa wa mafikirio ambao bado hakuwa ameupangia muda. Ilikuwa imeshatimu saa 1:10 za usiku wakati akiwa anaamka kutoka kwenye ule usingizi ambao ulimvamia na kumteka ukampeleka sehemu asiyokuwa ameweza kuikumbuka kabisa. Alilala sana, hata mwenyewe alikiri hilo. Njaa alihisi kwenda mwandama tumbo lake, lakini hamu ya kula hakujisikia kabisa. Alikuwa akitazama kile chumba akaona kama vile tumbo la mama yake kwa jinsi lilivyokuwa limemuhifadhi, hata akawa yuko mbali na mbio mbio tu za wale watu wabaya. Sasa alikuwa na hakika kabisa kuwa ni muda mfupi ulikuwa umesalia yeye kuendelea kuwapo hapo ndani ya chumba hicho. Lazima atoke tu akakutane na mtu ambaye itakuwa ni sababu ya yeye kufika ndani ya gereza la Kimke. Ulikuwa ni mchezo wa pata potea pia, lakini hakuona kama kulikuwa kuna njia nyingine zaidi ya hiyo tu. Alikuwa ilikuwa ni ngumu sana kimafikirio. Akiwa sasa amepata akili nzuri kabisa, akanyanyuka akaelekea mariwato baada ya kupunguza nguo zake mwilini. Huku alikwenda kufanya shughuli zote za kufanya mwili wake uendelee kutenda mzunguko wake wa kimazoea. Alipotoka alibadili nguo kwa lengo la kutoka kwenda kutafuta chakula. Kabla hata hajatoka simu yake iliita. Ilikuwa ni simu ile ambayo huwaga haizimi muda wote, ilikuwa iko hewani. Nenda upande wa barua pepe, kuna ujumbe. Ilikuwa ni sauti kutoka ofisini kwa mkuu wake na moja kwa moja, lakini aliyeongea alikuwa ni katibu muhtasari wa bosi wake. Simu ile haikuendelea wala kumsubiria Roy atoe marejesho kwamba ya kuitikia, hapana. Mapigo ya moyo yakamwenda mbio mbio Roy. Taarifa hizi siku zote huwaga na madhara makubwa sana, maana humfanya kupokea agizo la kazi ngumu yenye kuhatarisha maisha yake. Jasho jepesi lilikuwa anajihisi mwilini mwake likiwa linamtekenya, huku moyo wake ukiwa unadunda kwa taratibu, kwa taratibu mbovu kabisa. Hata hivyo hakusita kutekeleza ambacho alikuwa ameelekezwa na sauti ile simuni. Haraka Roy alifungua simu janja yake akaiwasha taratibu, akaingia upande wa barua pepe. Kweli kulikuwa na ujumbe. Ulikuwa ni ujumbe mrefu ambao ulimwacha hoi na alitakiwa kuzingatia baada ya kusoma. Jasho limtoka pajini mwa uso wake angali punde tu alikuwa ametoka kujifanyia usafi. Ujumbe ule ulimtaka aendelee kubaki Ungamo, na hiyo ni kutokana na kikao kizito kilichokuwa ni cha maafisa usalama wa ngazi za juu kabisa kutokea Ungamo la Tanzania. Kilikuwa ni kikao cha siri sana kilichokuwa kimehusisha wakuu wawili kutokea nchini humo, yani Ungamo na maafisa wengine wakuu wawili kutokea nchini Tanzania. Sababu ya kikao hicho ilikuwa ni kuhusiana na mwenendo wa kiusalama nchini Ungamo unavyokwenda ben ben, huku wana uhasama wake muhimu wakitoweka katika mazingira tatanishi. Ungamo na Tanzania ni mataifa yaliyosaidiana kwa kila kitu, kidiplomasia na hata kwenye maendeleo ya kiuchumi.
Haya ni mataifa yaliyokuwa yakishirikiana kwa miaka mingi hata kuwa kama mataifa pacha. Tanzania isingelikubali nchi ya Ungamo inyanyasike, hivyo wangefanya kila liwezekanalo kuhakikisha kwamba wanaisaidia nchi hiyo. Maazimio ya kikao hicho kilichokaliwa na wakuu hao kwa muda wa juma moja mfululizo yalikuwa ni kuhakikisha kwamba ukungu huo uliotanda kwenye anga la Ungamo hata kuifanya ozone layer isifanye kazi yake kwa ufasaha unayayushwa kabisa na kuondoshwa kwa namna yoyote ile. Kikao hicho kwa upande wa Tanzania kilikuwa na mkuu wa shirika la kijasusi la NISA nchini humo, Chief Daniel Matia Okale PAK Mwalimu Dao, akiambatana na waziri wa ulinzi na usalama Mheshimiwa Joseph Patrick Haule, na kwa upande wa nchi ya Ungamo akiwepo mkuu wa shirika la kijasusi USS Kamanda Opramela Marimba akiambatana na naibu waziri wa ulinzi Mheshimiwa Matukta Obadile Mkami. Alitakiwa kujua kwamba kikao hicho kilikaliwa kwa siri kweli kweli na hakukuwa na mtu yoyote yule aliyejua usiri huo zaidi ya wakaaji tu wa kikao hicho na wakuu wa hizo nchi. Palipo na mabaya huwaga lazima pana watu wenye mamlaka fulani hivi kutoka kwenye mamlaka fulani wanaongoza mabaya hayo. Alitakiwa kuifanya kazi hiyo kwa siri sana. Alitakiwa kwenda kukutana na mkuu wa kitengo cha ulinzi wa siri wa kiusalama nchini hapo, ambapo ndipo atakapokwenda kuianza kazi yake akiwa na mkakati wake ambao alikuwa ameupanga. Ujumbe huo mbali ya agizo hilo pia ulimuonya kutunza siri ya uwepo wake hapo nchini kuanzia jina hadi utaifa wake. Operesheni yake ilikuwa inahusiana na kuenda kuwakomboa wapelelezi wawili na mhandisi na msanifu wa gereza la Kimki ambalo kwa jina lake lingine ilikuwa inaitwa Ngome ya Giza. Kutokana na gereza hilo kumiliki jengo au chumba ndani yake chenye mateso makali yasiyomithilika kwa wanadamu wenye nyama na damu, Roy alitakiwa kuwatafuta popote pale walipofichwa na kusambaratisha mtandao huo ambao ulikuwa umejiwekea mizizi mirefu kweli kweli iliyokwenda umbali mrefu chini ya ardhi. Ujumbe ule kwa kweli ulimalizia na maneno ya kikazi kutoka kwa mkuu wake: Jua Tanzania inakuamini na kukujali. Uhakikishe kwamba unaletea taifa sifa iliyo bora nchi yako. Umakini na maarifa makubwa kweli kweli unahitajika ili kuendelea kulifanya taifa lako kuwa salama kila siku. Kazi yoyote inayohitaji uhai wa mtu haijawahi kabisa kuwa nyepesi. Kila laheri kwenye harakati zako hizo na Mungu akutangulie. Roy alibaki kodolea macho simu yake asiamini kile ambacho alikuwa anakiona kwa macho yake. Alijikuta akiuma kidole chake cha mwisho baada ya kuijua sababu ya kuzuiwa kabisa kuondoka hapo nchini. Alitabasamu na kumwona mkuu wake alikuwa ni mtu wa ajabu sana. Hata hivyo, agizo hilo lilikuwa kwake wakati akiwa amedhamiria kwenda kuwakomboa watu hao. Aliufuta ule ujumbe kisha akaifunga simu yake na akasimama katikati ya kile chumba. Njaa sasa alikuwa anaweza kuisikia vizuri kabisa na alikuwa tayari kwa ajili ya kwenda kula sasa. Kama ulishawahi kusikia kichaka kabiziwa rungu, basi ndo hii hapa bwana. Jamaa njaa ilikuwa imemuuma, alikuwa hana hamu ya kula. Sasa tayari hamu ya kula imemjia. Umeona bana? Ile misheni ambayo alikuwa anataka kufanya kinyume kabisa na maagizo ya mkuu wake, kwa sababu alikuwa hajatuma kwenda kuifanya misheni hiyo. Sasa bwana mkuu wake amemwagiza na akampa baraka zote, akimwambia kwamba Mungu amtangulie. Huu ni mwisho wa msimu wa kwanza wa simulizi, lakini ndo mwanzo kabisa wa simulizi yetu, kwa sababu safari ya kwenda katika ngome ya giza ndo kwanza inaanza. Ni ndani ya gereza la Kimki katika chumba cha giza kilichojaa mateso kweli kweli. Huko ndiko iliko ngome ya giza. Mwanaume Roy ametumwa jasusi nambari 1 nchini Tanzania, yeye mwenyewe afunge safari kuingia ndani ya ngome ya giza kwenda kuwakomboa watu hao. Je, unataka kujua hiyo safari alipitia mikikimiki mingapi tu? Ingali katika msimu mzima amekuwa akipambana na hao majamaa kabla hata hajaanza safari. Sasa safari amekabidhiwa rasmi na kupewa baraka zote na mkuu wake wa kitengo. Mambo yataenda vipi? Unaanzaje kukosa msimu wa pili wa simulizi Ngome ya Giza ili hali ndo kwanza tunaianza simulizi? Kama unatumia SMX app ndani ya simu yako, basi ukiingia huko utapata msimu wa pili mpaka msimu wa tatu wa simulizi Ngome ya Giza. Lakini kama unatumia iPhone pia tucheke kupitia 0677062012 upate maelekezo kuipata Ngome ya Giza mpaka msimu wa mwisho kabisa. Kwa nini usubiri? Lakini pia kisha kwamba umesubscribe YouTube channel ya Simulizi Mix, kwa sababu msimu wa pili utakuwepo hapa ndani ya YouTube channel yetu pendwa kabisa ya Simulizi Mix. Hivyo gonga subscribe button kwa burudani zaidi.
Tukutane tena katika msimu wa pili. Mpaka hapo sasa sina la nyongeza. Tukutane humo katika msimu wa pili, Ngome ya Giza. Tuianze safari ya kuzama ndani ya ngome hiyo ya giza. Bye bye.